Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, e bwana, Harmonize ameandika ujumbe mzito, lakini pia ndani ya ujumbe kuna watu ambao wanaonekana pia wanauelewa kidogo na mambo ambayo yanaendelea baina ya Kajala, Paula, Harmonize mwenyewe, Hamisa Mobetto, lakini pia wanauelewa zaidi juu ya kile ambacho kimeweza kufanyika kuhusiana na Rayvany kuonekana ikiwa kwenye video moja pamoja na Paula wa Kajala, then ikawa imesemekana kwamba walikuwa wana kiss, na nadhani kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzitazama vile video ama zile video, kuna mambo mengi sana ambayo wana uwezo kuweza kukaa na kuweza pia kuongelea kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Sasa leo ni kwamba Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito sana kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anamshauri Rayvany, na kwa kifupi tu ni kwamba kwa namna ambavyo Harmonize aliandika, alikuwa anamwambia kwamba Rayvany inabidi cha kwanza Watanzania wote wamwombee ili asije akaingia kwenye majanga na matatizo ya kiserikali iwapo kama atakutwa ana hatia. Lakini pia hiyo kama haitoshi, ni kwamba kwa upande wa Harmonize aliweza kushauri ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi viweze kuzingatiwa kwa wasanii, la sivyo anaweza kujikuta anaingia kwenye matatizo kama baadhi ya matatizo ambayo unaweza kukumbana nayo akina R. Kelly na wasanii wengine duniani kote. Kwa hiyo hakuna budi kwa upande wa kila msanii kuweza kujichunga na tabia tofauti ambazo zimekuwa zikionekana kwamba zinakiuka baadhi ya maadili. Sasa mimi niko tayari kukusogeza kwenye maoni ya mtu mmoja tu ambaye ameandika mambo mazito, na wewe pia utaungana na sisi, utatuambia kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho unakizungumza juu ya hilo.
Au wanauonaje ujumbe huu?
Yes, yes.
Yeah, okay. Huyu mtu Bili anaitwa, nadhani ni maarufu sana tu na watu wengi pia wanamfuatilia.
Yeah, okay.
Anaitwa udaku_magazine.
Okay, okay, okay.
Yes. Yeye ameandika maneno haya, naomba niyasome kwa utaratibu kabisa ili watu waweze kuyachakachua na kuyaelewa vizuri.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes, yes. Okay, twende.
Harmonize, punguza kukurupuka. Yani hiyo ndo heading.
Yani ameweka na heading kabisa.
Yeah.
No. Harmonize punguza kukurupuka.
Punguza kukurupuka.
Title.
Yes.
Mm-hmm.
Harmonize, punguza kukurupuka. Harmonize ni msanii mkubwa sana, ila ana tatizo la kukurupuka.
Okay.
Yaani hicho ni kitu ambacho Harmonize anapaswa apate mshauri mzuri sana kwake.
Ndio.
Hawazi kabla ya kusema au kuongea, yeye huwa anawaza on the spot.
Okay. Okay.
Umeongea vitu vya msingi vichache sana kwenye sakata la Paula na Rayvany.
Mm-hmm. Okay.
Badala ya Harmonize amwambie mkewe mtoto wake avae vizuri wakiwa wote, yeye anaanza kumlaumu na kumhukumu Rayvany.
Okay.
Kwanza, tuanzie kwenye swala la mwanafunzi.
Okay, sawa.
Jamani, nani ataje shule anayosoma Paula kidato cha 5?
Ehe. Bwana, wengi hatuijui hapo.
Paula karisiti.
Wengi hatuijui, mimi mwenyewe sijui kwa kweli. Tuendelee tu.
Please.
Okay, tuendelee. Mwanazbirio ni Paula anasoma shule gani? Tuambie kwa njia ya comment. Ni moja kati ya maoni ambayo yanaendelea. Okay, sawa, tuendelee. Anaambia namchekesha.
Ujue
Okay, tuendelee. Ehe.
kuna vitu unaweza ukacheka mtu ukahisi vinachekesha, lakini pia huyu niliye naye mbele yangu ni kichekesho tosha.
Umefurahia lakini hapana. Ehe.
Kabla
Unamaanisha nani huyo? Mwana HAS_BILLION, eh?
wewe. Okay.
Okay. Let's go.
Jamani, nani ataje shule anayosoma Paula kidato cha 5?
Ehe.
Paula karusiti, kitu ambacho hakimpi mtu haki ya kuwa form 5.
Okay.
Sema ana vigezo ambavyo hata mtu, I mean hata mtu mwenye miaka 40 anaweza kuwa navyo, akaamua ajiunge na form 5 au akae home tu.
Oh yeah. Okay. Okay.
Kwanza unatakiwa uzingatie hilo.
Mm-hmm.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, mi kwa upande wangu nimeelewa. Nadhani wanasema kwamba mtu ambaye aliwahi kumaliza kidato cha 4 akawa amepata cheti ambacho kinampa nafasi ya kuweza kuendelea na masomo, anaweza akaendelea na masomo ama asiendelee nayo kwa njia zingine. Ndio maana pia kuna baadhi ya vyuo ambavyo vinaruhusu mtu ukiwa na credit fulani hivi Una uwezo wa kuendelea pia na baadhi ya courses, ndio?
Okay.
Yeah, so kwa upande pia wa Paula huenda iko hivyo. Twende.
Kwa hiyo swala la shule hilo weka pembeni.
Okay.
Mwanafunzi anayerisiti yupo nje ya mfumo rasmi, ndio maana huwa wanaita private candidates.
Candidate, yes, private candidate.
Wakati wa shule wanaitwa school candidates.
TC. S C.
Huku kwenye elimu tusimzungumzie sana Harmonize maana
Ehe. Okay, tusimzungumzie Harmonize maana.
Okay. Huku kwenye elimu tusimzungumzie sana Harmonize maana kitabu pale hakipo, bora ya Rayvany.
Ehe. Eh bwana.
Akaweka emoji za kucheka. Kingine unazungumzia kwamba imemuuma kuwa na Kajala kivipi yani?
Yeah. Ehe.
Akacheka. Yaani Harmonize hapo ndo nimekuona zero brain.
Okay. Eh bwana.
Alafu management yake sijui inafanya kazi gani. Bongo hii msanii anayeandikaga magazeti ukifuatilia ni yeye tu, sio wengine.
Ndio. Okay.
Swala la muziki na mashabiki hilo halikuhusu. Wewe usipandikize chuki kwa watu.
Yeah.
Na ili uamini ndio maana kakuzidi kwenye mauzo ya muziki.
Yeah.
Pili, jana umetoa ngoma ila kakuzidi mauzo.
Okay.
Pia jitafakari wewe kwanza, sio kumwazia tofauti Rayvany tafadhali.
Okay.
Harmonize, Tanzania ina wasanii wengi sana wenye watoto wa kike, wengi wenye akili zao wamekausha, ila wewe kiherehere ndo umelivalia njuga bro, shame on you.
Imeisha au? Okay. Eh bwana. Oi bwana.
Msanii mkubwa kama wewe wala uwezo wa kujaji huna. Huna? Msanii mkubwa kama wewe wala uwezo wa kujaji huna.
Ni swali. Yes. Msanii mkubwa kama wewe wala uwezo wa kujaji hauna.
Wala uwezo wa kujaji huna. Huna. Mwanaume baba bora, bro, mwanaume kaba
Ndio. Mwanaume kama baba bora. Na Yesu umezungumza hicho, lakini anaweza kawa amekosea kwa sababu pia ameandika ujumbe mrefu.
no. Okay.
Jaribu kunyosha tuone pia. Mwanazbini ambaye anatusikiliza pia nadhani ataelewa.
Mwanaume sijui ameandika nini, ni bro, ungevunga bora ungevunga, sio kuja kutia huruma hapa.
Ndio. Ndio.
Rayvany anapaswa kulaumiwa kwa kurekodi na kuposti, ingawa hata Harmonize si anarekodi akiwa na Kajala na picha zipo, kashikwa na niliu au. Ushauri wangu kwa Harmonize, jitambue, rudisha in the club.
Ehe. Ehe.
Si ulisema unaumwa, mbona umepitiliza Zanzibar kwenye Valentines, unakesha usiku wa manane?
Ndio. Ndio. Manane.
Imeandikwa na msemaji wa Rayvany.
Eh bwana.
Yes.
Mwanazbilion.
Lakini pia hii bili watu wengi sana wamekuja hapa ku reply.
Ndio. Kureply. Kuna reply kama ngapi?
Zipo kama 33 kama sio na 4 hivi.
Ndio.
Donald Msaha anakwambia sijawahi ona mtu mwenye akili kama wewe.
Eh bwana.
Unaona? Lakini pia balozi wa Insta anakwambia nimeipenda hii.
Yeah, nimeiona.
Haya ni maoni.
Yeah.
Siumba Frankie anakwambia Udaku_magazine, huyu Harmonize inabidi tumpeleke nyumbani kwanza Chitohori akajitafakari.
Ndio.
Sultani Ahmed Pizo anakwambia Harmonize kichwa maji, hana akili kabisa. Do.
Bwana, inatosha, inatosha.
Okay, mimi naomba niache hapa.
Mwanazbilioni, naomba nikusimamishe hapo. Mwanazbilioni, nadhani pia umesikiliza ujumbe ambao ameweza kutoa moja kati ya watu ambao ameamua kumshauri Harmonize.
Lakini pia yupo ambaye alikuja kumtetea Harmonize kulingana na huu ujumbe bili.
Ningetamani pia Okay.
Akasema Udaku_magazine, wewe hauna akili. Kwani
Mwanazbilion, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, tutaendelea kusogezea huo ujumbe pia, usije au kaenda mbali pia tukajikuta tumeupeleka dakika 20. So tutaendelea kusogezea update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza, kwa sababu pia wewe ni sehemu ya watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji. Endelea kuwa sehemu ya sisi, na ningetamani pia kukusomea tu title ya huu ushauri ambao tumeweza kupewa, kwa sababu ni message kama message zingine, lakini imeweza kuandikwa kama sehemu ya barua. Yaani ni ujumbe ambao umeenda kama barua. Amesema Harmonize, punguza kukurupuka. Mimi nitakusogezea habari zingine, lakini hakikisha kwamba umesubscribe na hakikisha umebonyeza alama kikengele ili sisi tuendelee kukusogezea update ambazo tutakuwa tumezipokea masaa 24. I'm out. Mwana.
Usisahau kusubscribe, kulike.